Za siku nyingi sana hatujakutana hapa kwenye Kipyenga cha Mwisho, na leo nimekuja kwa ajili ya kuhakikisha tu kwamba kuna matukio nimeyaona mwenyewe, basi nikazungumza na Othman Kazi, nikamwambia hapana, kipenga cha leo na mimi nakuja tuchambue wote kwa pamoja. Yaani leo sio mtangazaji na mchambuzi, haya ni mchambuzi na mchambuzi mwenzake. Tutachambua naye kwa kadri ambavyo sheria zinatuelekeza na kanuni zake. Maana sheria 17 ndio ziko 17, lakini ukihesabu na vipengele vyake zinakuwa nyingi. Lakini leo tunakwenda kuangalia matukio ambayo mengi yalikuwa tata katika uamuzi wa either ni penalty au sio penalty, na upigaji wake, je, umefuata taratibu au haujafuata taratibu? Na ikiwa hivyo maamuzi yanatakiwa yawe vipi? Yalifuatwa? Hayakufuatwa? Kikubwa hapa ni kuelimishana sheria kwa wapenda soka, lakini na wale ambao wana ndoto za kuwa waamuzi, lakini pia kuwakumbusha waamuzi ambao wapo kwenye ligi kwamba hapa ulikuwa sawa, hapa kidogo ulikuwa na siku sio nzuri kazini. Hatukukosoi bali tunaelekezana na kukumbushana kila siku, sababu binadamu tumeumbwa kukosea. Mimi ni Pascal Kabombe, karibu sana kwenye Kipyenga cha Mwisho, na kama kawaida niko na Othman Kazi, mtaalamu wetu wa sheria za mpira. Na lazima umalizie za mpira. Maana
Of course. Na mpira tena umalizie na mpira wa miguu, usije ukawa basketball.
wa miguu maana mipira ni mingi.
Basketball tutamwachia Pato, au sivyo?
Ule kule mtaalamu. Sheria za halali kule tunamwachia Malue.
Yuko Pato, yuko nani Michael Malue, au sio? Lakini kwenye football wanipishe wanipishe kidogo.
Tunakuachia wewe. Mechi Ruvu Shooting msimu uliopita waliwapeleka Simba Mwanza, eh?
Yeah.
Na msimu huu pia wamewapeleka.
Na matokeo yalikuwa 3-1 msimu uliopita nadhani, na msimu au msimu uliopita ilikuwa 3-0.
Inaonekana Mwanza kidogo
Yeah, msimu huu ikawa 3-1.
Ruvu wana bahati mbaya, mechi na Yanga 3-1, mechi na Simba 3-1. Da.
Hivyo hivyo, yeah.
Copy and paste.
Mtihani, yes.
Inawezekana Ruvu wana mashabiki wengi Mwanza au Mwanza kidogo
Fulus. Masuala ya fulus, au sivyo? Sawa sawa.
inawezekana mambo yamekosa. Twende kwenye matukio yetu ya leo. Kuna tukio lilitokea la mchezaji Bernard Morrison mapema sana. Moja kati ya vitu ambavyo wengi wanahofia ni kutoa penalty mapema. Waamuzi wengi vijana wana hofu. Saa hizi hata dakika 10 bado huwa wana hofu. Ilikuwa ni sheria kweli ama ilikuwa namna gani? Maana muda nao.
Pasco, tunaenda nani break kaka. Baada ya dakika moja break. Una introduce show, baada ya dakika moja break. Tuanze.
Bana Sada, tuanze upya. Hujaniambia.
Nimekuambia. Maanisha
Naam, nikukaribishe kwenye Kipyenga cha Mwisho. Ni muda kidogo hatujakutana kwenye kipenga hichi cha mwisho. Mimi ni Pascal Kabombe, karibu sana. Na kikubwa leo tutakwenda kuangazia matukio mbalimbali ya incidents zinazotokea katika penalty area zile. Wiki hii kwenye ligi kuu ya NBC kulikuwa na matukio mengi tata, mengine yakiamuliwa ambapo kumeonekana ni sawa, mengine watu wakiona pengine haikuwa sawa, lakini wengi unajua wanasubiria kipindi hichi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanapata ufafanuzi wa jambo hilo. Mimi ni Pascal Kabombe, karibu sana. Atakuwa na Othman Kazi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda sawa sawa. Kazi za muda mrefu bwana,
bana, Pasco ulipotea sana, umeadimika sana Pasco.
majukumu ya kikazi.
Kabisa kabisa.
Unajua nimeenda paka kutangaza ligi ya Zanzibar, unajua.
Yeah, alafu moja kati ya vitu ambavyo nimefarijika navyo sana ni ligi ya Zanzibar kuwa live sasa hivi ndani ya ZBC. Kwa hiyo yani mimi mpira wa Zanzibar naupenda sana Sheikh.
Nikwambie tu kwamba waamuzi wa Zanzibar tulikuwa tukiwasifia sana. Sasa kwa sababu na wenyewe ligi inaonekana, tutaanza kuangalia sifa walizistahili au hawakuzistahili.
Bila shaka.
Naam, lakini kwa sasa twende kwenye mapumziko mafupi, afu tukirejea moja kwa moja tunakwenda kuanza matukio yote tata tunakuja kuyajadili. Tumerejea na sasa tuende moja kwa moja kwenda kujadili matukio kadha wa kadha. Leo tuna klipu za kutosha, nyingine nimeziandaa mimi.
Kabisa nikueleze kwa sababu niliona mbona hapa kuna hiki, mbona hapa kuna hiki. Nikamwambia Othman Kazi bana, kipindi cha leo tufanye wote. Wewe utaeleza kisheria na mimi vile ninavyoona kwa maono yangu. Na twende kwanza Mwanza ambapo Ruvu Shooting inaonekana pengine wameng'amua watu wa Mwanza wanapenda sana mechi kubwa. Kwa hiyo kuna namna kidogo maisha yanakwenda.
Mambo ya fulus. Yeah, of course.
Au pengine Ruvu Shooting wameona kwa mikoa yote ya Tanzania bara wana mashabiki wengi Mwanza, wameamua kuwapelekea, vyovyote vinawezekana.
Yeah.
Lakini kwenye huu mchezo bana, mapema sana ndani ya kama dakika 5 tu za mwanzoni kulikuwa na tukio ambalo wengi walitegemea liwe penati. Lakini halikuwa penati. Sasa akazungumzwa mengi. Moja kati yalozungumzwa ni mwamuzi, kwamba mwamuzi pengine amejawa na hofu kutokana na msimu uliopita kwenye kombe la shirikisho, alionekana mechi nyingi anachezesha za Simba na kwa bahati au coincidence hizo mechi Simba anashinda, na zinakuwa zina matukio matukio ndani.
Okay.
Maana Songea kulikuwa na tukio la kuanzishwa mpira bila yeye haoni, lakini tukio la Kigoma kule kwenye matukio yale ambayo yalitokea, wengine walisema kulistahili kuwepo zaidi ya red card moja.
Sawa. Ndio.
Wanahisi pengine lilimtia hofu kuwapa Simba penati ya mapema.
Pasco, umefanya homework yako vizuri kuja kwenye kipenga cha mwisho hii. Hicho unachokisema mimi nakiunga mkono 100%. Kwanza naomba tutizame hii tukio, alafu ndio tumzungumzie Ahmed Arajiga.
Naam. Sawa.
Sawa kaka? All right.
Hili ndio tukio lenyewe.
Ya dakika ya 5 ya mchezo.
Ile hitaji ya dubini, unajua zile darubini unakuta kwenye kitabu cha Kiswahili.
Hahitaji?
Darubini au hadubini.
Mimi hapa bwana, wakati naangalia hii mechi niliogopa kitu kimoja. Jinsi Bernard Morrison alivyokuwa anarusha hii mikono, niliogopa isije ikaishia kwenye shavu la Ahmed Arajiga, ikawa amempiga kutoka njano kwenda nyekundu.
Akajikuta rangi ya kadi inabadilika. Hii ilikuwa inahitaji nguvu kiasi gani kusema kwamba ni penalti? Yaani kulikuwa kuna nini ambacho pengine kilikuwa labda 50-50 kwa wewe ambaye pia ulishakuwa mwamuzi? Yaani nini ambacho kilimtia hofu akaona pengine sio? Maana hakuna namna.
Kilichomtia hofu Ahmed Arajiga ni mechi ya Simba na Yanga, Azam Sports Federation Cup finali. Ndicho kilichomtia hofu katika tukio hili. Pasco, ndio maana nimekuambia homework yako umeifanya vizuri sana kaka. Haiwezekani mtu kabla ya mechi amenyoshewa sana kidole, tena ni mechi yake ya kwanza anayoenda kuwachezesha Simba dhidi ya Yanga.
Simba kwa msimu huu.
No, mimi nazungumzia ile ya Kigoma ile.
Msimu uliopita.
Halafu unaenda unachezesha ile mechi. Naomba tukumbuke kidogo matukio yaliyotokea kwenye mechi ile pale. Kulikuwa na tukio la Luis Miquissone dhidi ya Bakari Mwamnyeto ambayo clearly ile ilistahili kuwa penalty, lakini hakuitoa kwa sababu naye ilikuwa dakika za mwanzo, ilikuwa dakika ya 7 tu ya mchezo, hakuitoa ile penalty.
Ilikuwa penalty, yes. Kumbuka vizuri, yes.
Kwa nini? Nilikuja nikachambua hapa nikasema kwamba Ahmed Arajiga kinachomsumbua, na naendelea kusema hadi leo hii, kinachomsumbua Ahmed Arajiga kwenye mechi za Simba ni ile fear, inferior complex aliyojitengenezea kwamba nimeambiwa nikichezesha mechi za Simba kuna matukio lazima mimi niyafanye. Sasa kuna post moja mimi niliandika, Ahmed Arajiga mwamuzi mzuri anayepotea taratibu. Kwa nini niliandika hiyo post? Ahmed Arajiga no doubt ni mwamuzi mzuri ambaye ana uwezo mzuri, but kinachomsumbua sasa hivi ni zile allegations zile tuhuma alizowekewa kwamba bwana huyu kwenye mechi za Simba lazima awe na tukio. Sasa hiyo inakuja kusababisha kwenye tukio kama hili hapa, ambapo ndio mechi ya kwanza ya Ahmed Arajiga kwenye ligi kuu ya NBC, sawa? Dakika ya 5 ya mchezo, mechi ya kwanza kuwachezesha Simba, halafu dakika ya 5 tu ya mchezo inatokea incident ambayo inahitaji penalty, hatoi hiyo penalty, Mimi kwangu mimi nasema kabisa kwamba kilichokuwa kinamsumbua Arajiga hapa sio kwamba hii tukio hajaliona vizuri au hajui sheria, bali ni ile hofu kwamba nikitoa hii kitu, yes.
Simba, yes. Kawapa Simba penalti au nini?
Hiyo mimi nitakuja kuithibitisha kwa sababu hapa hii tukio hakuitoa kwa sababu ilikuwa ni dakika ya 5 ya mchezo hii tukio lilipotokea.
5.
Lakini ukija kuangalia kwenye mechi hiyo hiyo
Lakini tukubaliane ile clip ya kwanza ni penalty.
wakati
Itakuwa hiyo penalty.
hii ya kwanza hii ni penalty.
Sawa.
Sasa kuthibitisha kwamba sio kwamba hajui anachokifanya, angalia tukio hili hapa ambayo ilikuwa ni dakika ya 71 ya mchezo. Hakupata shida kutoa penalty hapa kwa sababu kwanza dakika zimeshaenda
Katika mazingira ambayo hata Kibu asingechezwa faul kulikuwa kuna watu wa kumkaba. Tofauti na Morrison ambaye Okay.
yeah. Unaona hii hapa Simba tayari alikuwa anaongoza goli 3-1, sawa. Akaona kabisa kwamba siwezi kuambiwa kwamba mimi nimetengeneza ushindi wa Simba. Kwa hiyo nahisi kinachomsumbua yeye ni ile hofu. Sasa hofu yangu ni moja, asije akapotea kwa kulea vitu kama hivi. Yaani hiyo ndio hofu yangu, kwa sababu yes, inastahili toa, ndio heshima yako itajengeka kwamba bana huyu mwamuzi hana mchezo.
Yani penalty iwe penalty.
Sawa, unapoingia kwenye mechi tia pamba masikioni, kachezeshe hiyo mechi. Sawa, achana na maneno ya waongeaji huku nje, waachie waongee.
Wataongea tu, wewe wacha wazungumze.
Sisi ndani ya uwanja tufanye kazi iliyotupeleka pale. Sawa, huu ni ushauri wangu kwa Ahmed Arajiga.
Ahmed Arajiga. Kila la heri kwake.
Sawa kaka, asahau maisha yale yameshapita, anatakiwa kuendelea.
Lakini kwa kweli na huu msimu ni mpya. Aingie kwenye mambo mapya.
Yes. Au sivyo?
Kwa tumemaliza hizi mbili. Tumekubaliana kwamba zote zilikuwa zinastahili penalty, japo moja kweli ilitolewa. Kwa bahati mbaya sana Simba hajafaidika na matukio yote mawili. Ya kwanza hawakupewa kupiga, ya pili waliopewa wakakosa.
Of course. Yeah. Yes. Na waliopewa na Erasto Nyoni kaweka rekodi.
Amekosa bwana penalty.
Tangu mimi nimeanza kumjua Erasto Nyoni, hii ndio Rolling Stone Arusha.
Kwa mzee Mtumwa pale.
Au sivyo? Hii ndio penalti yake ya kwanza.
Yeah.
Naona ameikosa. Yani
Inachangiwa pengine kwa sababu alichelewa kuingia, alikuwa mwili bado hujachangamka.
of course. Hata mimi niliona hiyo kwamba alikuwa ameingia kama dakika 4-5 zilizopita. Inawezekana fitness ya mechi bado ilikuwa haijakaa, alafu alikuwa overconfident kwamba mimi
Ni kawaida, ni jambo ambalo lipo na nini.
kufunga kawaida. Sawa. Akasahau kwamba anaenda kupiga penalty dhidi ya goalkeeper ambaye ana rekodi nzuri ya udakaji wa penalty.
Yeah, makaka.
Mohamed Makaka kwenye penalty bwana, usimchukulie dhamana, hakikisha unamfunga.
Kuna yanozungumzwa, unajua sisi tunazunguka sana mikoani na hata hapa Dar es Salaam, ukikaa kwenye vijiwe vile vya soka, watu wengi wanasema nyie Azam pamoja na matatizo yenu, lakini nyie bwana penalty hampewi. Inaonekana kama kuna kanamna fulani hivi ya matukio ya kunyimwa penalty kwa Azam FC. Nikasema nije na clip moja tuangalie ni kweli hawapewi.
Naweza nikaunga mkono hilo jambo kwa sababu wiki mbili zilizopita nilichambua hapa tukio la Idi Nado alichezewa foul na Dickson Job kwenye mechi kati ya Yanga na Azam, ambayo hiyo penalty haikutolewa.
Na Azam FC nakumbuka. Ndio.
Juzi nimekuja nimekutana na hiyo kitu tena na nikawa nafikiria hivi, penalty wameandaliwa wa watu maalum, timu maalum, kwa sababu haiwezekani kwenye mechi kati ya Yanga na Azam kuna tukio la penalty ambayo Azam anatakiwa kupewa. Mwamuzi wa mchezo huo Elisasi hatoi. Unakuja kwenye tukio hili hapa, very clear, very clear, KMC dhidi ya dakika ya 83 ya mchezo, sawa, magoli yakiwa 1-1, sawa, inatokea tukio kama hili, sawa.
KMC na Azam, Sadala Lipangile na Nado.
Why hii sio penalty?
Kwa sababu huwezi kusema ni shoulder to shoulder kwa sababu kuna mkono.
Hamna shoulder to shoulder hapa, ni mkono wa kulia
Mkono wa Sadala Lipangile Anamsukuma Idi Nado.
Anamsukuma very clearly, hana namna yote, anataka kwenda kucheza ule mpira.
Kwa sababu mpira uko chini, yeye kasukuma juu.
Yes. Yeah. Unaona hiyo? Kwa hiyo kuna kitu inabidi tujaribu kukitafakari. Why Azam? Kwa nini Azam Football Club?
Alalamiki. Unasemaje? Kwa sababu kwa kumbukumbu zangu hii ni kama ya tatu kwa msimu huu peke yake, hii ni kama ya tatu.
Kuna jambo moja nataka nikwambie. Kuna jambo moja nataka nikwambie. Nilishuhudia mimi kwa macho yangu kwenye mechi kati ya Azam dhidi ya, I mean Pyramids dhidi ya Azam Cairo. Baada ya mechi viongozi, wachezaji walikuwa wanapanda kwenye basi, lakini CEO wa Azam, ndugu yetu Abdul Karim Popat, alikuwa amesimama pembeni kabisa ya ile basi, alafu ana mawazo sana. Kaka, nikajipendekeza mimi kumfuata pale, nikamplease, kaka vumilia. Nilimtazama kwenye macho yake, macho yake mekundu. Anambia, kazi, kumbuka tumefungwa. Kaambia ndio kaka, tumefungwa, but team imeperform. Akaambia kazi, tumetolewa kwenye mashindano.
Yeah.
Naambia nakubaliana na wewe, tumetolewa, but experience makes men perfect. Uzoefu unamfanya mtu
Bora zaidi.
awe bora zaidi. Sawa, leo tumepata experience dhidi ya Pyramids. Watu walikuwa wanajua kabisa sisi huku tuna wakuja kupigwa 4-5, au sio?
Tukata na kapu
Lakini wamehangaika na tumewakosa sana. Turudi tuende tukajipange. Tunarudi huko, unakuja unakutana na Azam anakutana na Yanga. Sawa, inatokea incident kama ile. Azam amepoteza hiyo mechi 2-2. Tunaenda mbele tena, inatokea incident kama hii. Tukumbuke kitu moja, waamuzi wanatakiwa kuelewa kitu moja. Azam wamewekeza kwenye soka la Tanzania. Azam Football Club wamewekeza, wana yani facilities walizokuwa nazo, huduma waliokuwa nayo, hakuna klabu yoyote Tanzania inayo.
Facilities.
Sawa. Kwa hiyo hebu tujaribu kuheshimu uwekezaji wa
Haimaanishi kwamba wapendelewe, hapana. Wapewe wanachostahili.
wachezeshwe kwa haki. Sawa, kwa sababu bahati mbaya tena hii mechi Azam akaenda kupoteza, alienda kufungwa hii mechi.
Nikapoteza alama 2. Alipoteza kabisa, alifungwa goli la jioni kabisa ndio.
Alifungwa. Alifungwa goli la nani la
Nakumbuka alipoteza jioni 2-1.
walifungwa goli na nani yule mchezaji?
Utamkumbuka, utamkumbuka.
Yeah, tutamkumbuka mbele ya safari. Kwa hiyo ni vizuri maamuzi kama haya yakiwa yanatolewa, ukizingatia kwamba ligi ya msimu huu haina nani.
Ngumu.
Timu isipopata matokeo tunaweka hata ajira ya kocha kwenye matatizo kwa makosa ambayo waamuzi wanayofanya. No. Naomba waamuzi wawe makini zaidi.
Sawa.
Leo kaka, naongea kwa nani hii kidogo kwa sababu bahati nzuri ligi kuu ya NBC inaonekana kote duniani. Kote duniani inaonekana hii ligi.
Wanafuatilia.
Watu wanafuatilia. Tunaiweka kwenye nafasi gani soka ya nchi yetu?
Na kuwa na ugumu wake.
Ligi ya Kenya tu kaka, Tanzania hapa hatuioni. Ya Uganda tu hapa hatuioni, lakini ya kwetu inaonekana kote duniani. Tunatakiwa kuimarket nani ligi yetu.
Hata waamuzi pia wanatakiwa kwamba yes, waamuzi Tanzania wapo kwa viwango vikubwa.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo sasa twende Mbeya.
Kabisa.
Mechi ya Mbeya kwanza ile.
Dabi ya aina yake. Ingawa imechezwa Sumbawanga. Au sivyo? Okay.
Mwishoni mwishoni kabisa mwa kipindi cha kwanza. Mpira ulianzia kwenye kona huko kama nakumbuka vizuri, ndani.
Mpira umeondoka,
Mpira umeondoka, ukarudishwa tena,
unarudishwa kwa aina fulani, watu wanakuja wanauchukua.
tukanyang'anya, ukawekwa mtu kwenye njia.
Hapo sasa. Bwana huyu kadondoka vipi? Kuna shimo pale?
Anatafuta obstruction na naona kama kuna konga la mtu.
Kuna shimo? Hakuna shimo pale chini eh?
Pale shimo hakuna.
Hapa.
Hapa lazima mtu katolewa kwenye njia.
Hapa. Hapa. Hapa.
Yeye alikuwa mbele, akaja Vedastus Mwihambi akamcheza kwanza yeye kabla ya mpira.
Ehe. Tena kaenda kumsukuma penalty.
Ilistahili kuwa penalty.
Yeah, ilistahili kabisa kuwa penalty ambayo sijui ilikuwaje
Mbeya Kwanza wakakosa.
hawakupewa hiyo penalty.
Twende zetu, twende kwanza Dodoma. Twende Dodoma.
Dodoma tuna matukio mawili. Tuanze hii ya kwanza hii.
Lingine tutaliweka mbele mbele kule. Twende kwanza na hili.
Haya. Hii hapa tuna somo kubwa ya kujifunza.
Pigwa ndani kule. Kuna Anuari Jabiri hapo na Mangalo ambao tangu dakika ya kwanza mpaka anatoka Anuari walikuwa wanatembea wawili.
Yes. Yes. Bila shaka.
Mbona kaita kufanana na ile ya Yondani Simba na Yanga 1-1 Uhuru?
Haifanani hata kidogo ile.
Sinaona karuka naye.
Ile mkono ulienda juu. Huu mkono uko natural position.
Okay.
Sawa. Ukiruka Pascal unarukaje? Utaruka namna hii, au sio? Sasa ukiruka namna hii mkono uko hapa, au sivyo? Alafu mpira unatoka kwenye mguu kuja kwenye mkono. Mwalimu Sudi Abdi katika semina ya waandishi wa habari siku ile alizungumzia kwamba mpira unapotoka kwenye mguu kwenda kwenye mkono sio kosa.
Nakumbuka. Mkono. Sio kosa.
Sawa. Kwa hiyo tukizungumzia hiyo
Hakuna mtu anaweza akajipasia mpira mkononi tena kwenye lango lake.
hakuna, yeah, of course. Na ukija kuangalia hata tunapotaka kuihukumu, tunapotaka kuhukumu handball, kwanza tuhakikishe kwamba mikono hiyo imetanuka.
Haiwezekani. Imetanuka, yes.
Ilivyotanuka imesababisha size ya mwili umekuwa mkubwa, au sivyo?
Kuwa kubwa kuliko uhalisia.
Kwa hiyo hapa tutakuhukumu, lakini wakati mkono uko kwenye natural position,
Rudisha nyuma kidogo. Hapo.
unaona ameruka, anajabiri huo mpira alivyocheza, tayari Mangalo alikuwa amesharuka kutaka kublock, au sio? Sio kwamba ameongeza size ya mwili, hajaongeza size ya mwili. Kwa hiyo hii hapa, kwa sababu mpira kwanza umetoka kwenye mguu wa Anwar Jabir, alafu Mangalo yeye mwenyewe kaucheza kwa mguu, ndio umekuja mkononi, haina shida.
Kwa katika hili tunampongeza mwamuzi. Alikuwa sahihi kutokutoa penalty.
Ya hapa of course katika hili alikuwa sawa sawa kutoa penalty.
Sasa kuna lingine. Tuna lingine ambalo naleta, maana hatumpongezi tu, maana uzuri bwana ukifanya vizuri tunasema.
Naanza kucheka. Yeah. Yeah, kabisa.
Lakini sehemu ambayo hatusemi umekosea, lakini tunasema haukuwa na siku nzuri kazini, pia tutasema.
Umetereza. Yeah.
Kuna clip nyingine hapa, director wetu Sada atatuwekea katika mwendo wa utaratibu ya Dodoma, Dodoma Jiji na Biashara. Naam, hiyo kwa namna ambavyo unaona hii hapa vipi, Akarie na goalkeeper.
Unajua ninachoangalia nini? Dakika ya 93 sekunde 30 na huku zimeongezwa dakika 4, alafu inatokea incident kama hii.
4 kwa sababu ndo dakika 4 yenyewe hiyo.
Ndio ile dakika ya 4. Sawa? Magoli ni 1-1. Unajua lazima tujue kusoma mentality ya mwamuzi.
Alafu anatakiwa kupata ni mwenyeji.
Yes. Ndio hapo sasa tunarudi katika hii.
Kwa sababu huyu Jamali Sudi Mtegeta kaugusa ule mpira, kipa ndo anafika anamcheza yeye.
Yeah.
Unaona?
Hii hapa.
Afu ule mguu ambao ndo stand ndo kipa kaucheza.
Yeah. Of course, yeah.
Hapa mwamuzi atakuwa kuamua nini?
Hii haina shaka kwamba hii ilistahili kuwa ni penalty na kadi ya njano. Sasa utaniuliza kwa nini kadi ya njano wakati ilikuwa kwenye nani hii, kwenye sura ya goli?
Na ndo nataka kuuliza na mimi kwa nini kadi ya njano?
Ni kwamba mpira ulikuwa kwenye eneo lile. Kwa hiyo hii sisi tunaita ni late challenge, kwamba alienda pale, intention ilikuwa ni kucheza mpira, lakini akachelewa kucheza mpira kwa sababu Mtegeta ule mpira aliubetua na goalkeeper akaishia kumdondosha.
Amechelewa kufika.
Sasa ile kumdondosha ndio tunakuonyesha Kadi ya njano.
Ya njano. Penalty kwa sababu ni eneo ambalo linastahili penalty.
Yes. Yeah.
Bwana mwamuzi uliochezesha mchezo huo, hongera kwa tukio la kwanza kwa sababu maamuzi yalikuwa sahihi, haikustahili kuwa penalty, lakini kwa hili la pili kidogo basi chukue kama somo kwa ajili ya muda mwingine. Pengine kwa sababu ilikuwa bado sekunde mpira umalizike, pengine kwa sababu aliotakiwa kupata penalty alikuwa mwenyeji, pengine ukapata hofu. Tunafanya hisia tu, lakini pamoja na hayo wewe mwenyewe ndo unajua nini ambacho kilisababisha usiamue iwe penalty kwa matukio yote mawili, lakini moja inaonekana kama ilistahili kuwa. Kwa hiyo hongera kwa tukio la kwanza, ili la pili kidogo unaweza kufanya marekebisho kwa sababu bado ndo kwanza raundi ya 6 na raundi ziko 30. Kwa hiyo bado tupo sana eh?
Tupo sana tu, bado tupo sana.
Vipi, unataka nikupe mapumziko kidogo?
Yeah.
Tukirudi tumalizie?
Sio mbaya. Sio mbaya.
Okay. Kwa sasa twende kwenye mapumziko kidogo, afu tukirejea sasa tunakuja kwenye yale matukio. Najua kuna tukio nalisubiri, lipo. Lipo. Tena bado matukio yote bado tunayo. Mapema tulichambua kuhusiana na mechi ya Ruvu Shooting dhidi ya Simba. Tulikuwa tunajadili tukio la kwanza lile la Morrison. Lakini kuna mambo tulikuwa bado hatujamaliza. Kwanza, kadi alopata, je, ikitokea sasa imeamuliwa na kamati kwamba ile refa alikosea, ilistahili kuwa penalty, ile kamati yetu sasa 72, ile kadi inafutwa? Swali la kwanza ile naenda kumuuliza Kazi, inabidi na wewe kidogo kama una noti basi unoti. Swali la pili ni kuhusu penalty ya Kibu. Alipokuwa anakwenda sipo lango lilipokuwa, pamoja na kwamba ni ndani ya box. Hapo hakuna kidogo, kwa sababu hata angempita yule kulikuwa na wengine katikati. Hakuna namna sheria inaweza ikatengenezwa ikakaa kwamba huyo hakuwa kwenye clear chance ya kufunga, maana alikuwa alifesi goli. Bila shaka ulijiuliza hayo maswali. Sasa njoo pamoja na mimi twende kwa Othman Kazi.
Majibu yake basi unajua ni mepesi sana eh?
Kumradhi.
Yaani hayo majibu.
Ni mepesi kwa sababu unajua, lakini kwa sisi ambao tunaangalia vibanda umiza ni maswali magumu. Hili tukio tulikubaliana mwanzoni.
Yes, yeah. Aha.
Hebu lianze moja. Lianze.
Aha.
Mpira ulipigwa na Mzamiru.
Yeah. Sawa sawa.
Kaenda akachezwa faul, ambao hii faul wote kwa pamoja tumekubaliana ilistahili kuwa penalty. Mimi sina shida na hilo.
Aha.
Lakini kutokana na alivyo behave, tabia yake kwamba haikuwa nzuri, alistahili kadi ya njano.
Yes.
Sina tatizo na hilo.
Aha.
Lakini kwa sababu ya tukio la kwanza tumekubaliana ilistahili kuwa penalty, kamati ile ya uendeshaji na usimamizi maarufu kwa jina la 72 wakisema mwamuzi alikosea,
Na haikutolewa. Ndio. Ndio.
hii ilistahili kuwa penalty, hiyo kadi inafutwa.
Kadi haitofutwa.
Tuanzie hapo.
Nilipigiwa simu na mtu mmoja mzito mzito tu aliwahi yeah. Kaka yetu Jamal Baisar.
Mtibwa Sugar.
Kuna clip moja ilikuwa inatembea sana ya swali ambalo liliulizwa kwamba Pascal umefunga goli dakika zile za magharibi ya roho, sawa? Halafu
Mkavua jezi ndio ile.
VAR ukavua jezi ukaonyeshwa kadi ya njano na mwanzo tayari ulishakuwa na kadi ya njano, kwa hiyo utaonyeshwa kadi nyekundu.
Jezi ukapewa kadi. Kwa ni nyekundu.
Lakini mwamuzi anaenda kutazama kwenye VAR, anajitosheleza kwamba sio goli, ni ilikuwa offside.
Sio goli.
Sawa, ilikuwa nini?
Tunarudi kwenye kadi sasa.
Sasa hiyo kadi nyekundu ulionyeshwa itaendelea kuwa valid? Jibu lake ni kama hii hapa. Sasa
Ni kwa Morrison sasa hapa.
tuje hapa kwa Morrison. Kitendo cha kuchezewa foul dhahir kabisa inastahili penalty, no doubt.
Penalty.
But reaction ambayo Morrison anafanya hii ni ya makusudi. Ni ya nini? Anajua kwamba nini anachokifanya. Huku siseme kwamba huyu mchezaji alikuwa hajui nini anachokifanya, lakini hii tunasema kwamba hii tunaweza tukasemaje kwamba huyu
Ni late tackle. Yaani amefika, amechelewa mpira. Morrison kachelewa.
nia ilikuwa ni kwenda kucheza mpira, lakini Morrison kaubetua ule mpira.
Koka ukosa.
Ni sawa na ile penalty ya Dodoma Jiji ambayo hawakupewa.
Yeah.
Sawa. Kwa hiyo hapa intention ya huyu mchezaji haikuwa kumchezea foul Morrison.
Morrison
Intention ilikuwa ni kucheza mpira, lakini hakuwa mwangalifu, ameishia kwenda kumdondosha Morrison.
kucheza mpira akauchelewa. Morrison.
Kwa hiyo hii ilikuwa in the challenge of the ball. But anachokifanya Morrison is not kwa bahati mbaya, anajua nini anachokifanya, anamfokea mwamuzi.
Kwa sababu tumekubaliana mwamuzi hakuwa sawa.
Sawa sawa, mfate refa, refa kuwa mwangalifu, yule kanidondosha. Yeah? Polite language. Sawa, ni dakika ya yes, sawa.
Ya tano bado mwili haujachemka kwa kiasi hicho.
Kwa hiyo unatumia ile polite language kwamba refa, no, yule amenikwatua bwana, kanidondosha, kuwa makini refa.
Kwa hapana.
Utanionyesha kadi? No, you won't. Lakini hujui sijui nini nini.
Swali langu limesimama bado.
Kwamba
Kamati wakithibitisha ilistahili kuwa penalty. Kadi
kitendo cha kuonyeshwa kadi ni kutokana na tabia ya utovu wa nidhamu aliyoonyesha, itabaki pale pale, itabaki pale pale kwa sababu kafanya kwa makusudi.
kwa kadi itabaki. Na anajua ukifanya hivyo kwa mwamuzi kadi ipo.
Yes, ni kadi. Sawa. Kosa moja haibatilishi kosa ya pili. Sawa.
Twende kwa Kibu.
Kosa ya mwamuzi ipo pale pale, atashughulikiwa kwa mujibu wa ya, lakini na wewe yes.
Watashughulikiwa na mamlaka yake, lakini Morrison kwa ile reaction,
Sawa.
does it matter ulikuwa right or wrong kwa unachokidai.
Kwa hiyo tukija kwenye lile swali la kaka yetu Jamal Baisa ni kwamba goli lililofungwa, sawa, bahati mbaya yule mchezaji alikuwa offside position, hakukusudia kuwa kwenye offside position, lakini kitendo cha kuvua jezi, anajua kabisa navua jezi nitaonyeshwa kadi na mimi kadi tayari nayo, kwa hiyo sijali hata nikionyeshwa kadi nyekundu.
Tapata kadi.
Kwa hiyo utabaki na kadi nyekundu yako.
Sasa yeye hajali kwa sababu amepata goli, hata akipewa red card.
Ndio, sawa sawa, nimeikataa kwa sababu, unasikia, nimeikataa kwa sababu ulikuwa umevunja sheria.
Sasa goli umeshanikatalia, basi toa na wewe kadi.
Sasa umevunja sheria, uko kwenye offside position, halafu unaenda kuvunja sheria tena, unavua jezi. Tutakuhukumu makosa yote mawili.
Hizi mimi naona kazi zinaliwa kwa mwali sana huku, kwa kungu huku bwana, kama hapaguswi.
This is football. Kwa kungwi ndio watunga sheria.
Shida ndo hiyo.
Sawa kaka.
Twende kwa Kibu. Kibu Dennis.
Haya, hapa unataka kujua nini kwa Kibu Dennis?
Hapa kwa Kibu Dennis bwana,
Ndio.
Alikuwa unaona mahali kwanza alipo.
Yeah.
Haangalii lango.
Sawa.
Yaani yeye haliface ile milingoti mitatu.
Sawa.
Aliyekuwa na mkaba na kumchezea faulu kusababisha penalty angempita, kulikuwa na wengine mbele.
Ndio. Sawa.
Bado sheria inasimama pale pale kwamba hiyo ni penalty.
Penalty. Ndio. Penalty na maamuzi matatu. Kwanza kuna penalty with no card ambayo ni kama hii hapa.
Ndio.
Alafu kuna penalty with yellow card. Sawa. Alafu kuna penalty with red card.
Red card.
Sasa ngoja nikuonyeshe tukio la penalty with yellow card.
Hata ile la Simba la mwanzo. Kwa maoni yangu, lakini sasa wewe kisheria utanipa la Morrison.
Yeah, okay. Sawa. Hii.
Kwa maoni yangu mimi nadhani pia lilikuwa na card kwa beki wa Ruvu.
Yes. Hii hapa. Hapana.
Hii haina kadi.
Hii, yeah. Hii ni reckless challenge. Angeonyesha kadi ya njano hapa. Sawa. Kwa hiyo hii ilikuwa inatosha kwamba penalty kama hii ya Kibu
Kwa maoni yangu mimi, yes. Juu hapo ya pili.
haina nani, haina kadi kwa sababu intention ya yule mchezaji ilikuwa ni kutaka kucheza mpira, lakini Kibu anatanguliza mguu wake pale.
Kucheza mpira.
Umeona eh? Alislide anataka kucheza mpira lakini akaishia kucheza mpira wa Kibu Dennis. Kwa hiyo hii haina kadi. Sasa ya tatu ni mchezaji anataka afunge goli, yuko kwenye nafasi ya kufunga goli, kisha wewe unamchezea foul ya makusudi, labda umemvuta kwa kutumia mkono au umemchezea serious foul. Unaona kabisa bana, hapa Pascal anafunga goli, sawa. Mwisho wa siku unasababisha anashindwa kufunga goli wakati alikuwa kwenye nafasi ya kufunga goli. Hiyo tutakuonyesha kadi nyekundu. So hizi penalty zinatofautiana kihivyo kwamba kuna penalty itaenda na kadi ya njano, kuna penalty itaenda na kadi nyekundu, alafu kuna penalty haitoenda na kadi.
Kwa hiyo sheria bana iangaliwe kwenye box, wewe itakuwa penalty tu.
Sawa? Hapana. Yes.
Umeangalia lango, hujaangalia lango.
Kuna matukio ambayo hata defending team ikicheza foul ndani ya penalty box haitolewi penalty, inakuwa indirect free kick, inachezwa na watu wawili. Sawa? Goalkeeper kukaa na mpira zaidi ya sekunde 6, sawa, kudaka mpira aliyorushiwa au aliorudishiwa kwa mguu.
Sekunde 6.
Hiyo ni indirect free kick. Mtu anataka kupiga mpira, wewe unamchezea dangerous play, sawa, indirect free kick. Kwa hiyo hizo zikitokea ndani ya penalty box zinaendelea kubaki indirect free kick kama zinavyokuwa nje ya penalty area.
Sasa kabla hujatoka hapo, kuna kwa sababu nilikuwa Zanzibar sikumbuki kama kutokana na hoteli niliyofikia kidogo hawana kingamuzi. Ulichambua ile issue ya ule mchezaji wa KMK na kipa wa Yanga?
Yes.
Ulichambua eh?
Tulilichambua lile na nilisema kwamba lile goli lilikataliwa kwa sababu moja. Mpira wa kuanzisha ndani ya penalty area ambayo defending team inaanzisha, ule mpira unakuwa ili mchezaji wa timu pinzani aweze kuucheza ule mpira ni lazima wakati ule mpira unaanza huyo mchezaji alitakiwa kuwa nje ya penalty area. Sasa yule defender, I mean yule mshambuliaji alikuwa nyuma ya goalkeeper ndani ya penalty area wakati ule mpira unataka kuanzishwa.
Mshambuliaji nyuma goalkeeper. Kwa ni kosa.
Kwa hiyo inabaki kwa inabaki kwa foul kwa Yanga kuelekea lango la KMKM. Sasa tukawa nilienda mbele zaidi kidogo nikasema kwamba kwa nini mwamuzi alienda kumconsult mwamuzi msaidizi wakati baada ya ule mpira kutengwa mwamuzi akaamua aondoke.
Line 2 kule.
Sasa hata movement ya waamuzi kuna movement yake.
Kuna movement ya kukimbia hivi, sawa.
Kusubiri mpira upite juu.
Kuna movement unakwenda sawa, alafu kuna movement ya nyingine ambayo unarudi kinyume nyume, sawa.
Unarudi upande upande, yes. Kinyume nyuma. Kwamba pengine wataanza
Sasa hii kinyume nyume mara nyingi huwa inatumika wakati wa goal kick.
Goal kick
Kwa goal kick imewekwa, macho ya mwamuzi yanatakiwa kuwa kwa msaidizi wake na mpira sehemu ulipo. Sasa yule mwamuzi aligeuka akawa anaondoka, anakwenda mbele huku ametoa mgongo kwa.
kwa wanaoanza mpira
Sasa anageuka anakuja anashangaa, anaona wachezaji wa KMKM wanashangilia, imekuwaje?
wanashangilia.
Ndio ikabidi aende akapata ushauri kwa mwamuzi msaidizi. Ndicho kilichotokea.
Okay.
Mwamuzi alivyomweleza tu akamwambia nani
Sasa mimi kuna mwamuzi mmoja nilimuuliza kwa sababu mimi ndo nilitangaza ile mechi wa Zanzibar.
wa Zanzibar. Ehe.
Akaniambia pale kuna kosa moja na plus.
Aha.
Yaani kuna kosa moja na nyongeza.
Ehe.
Akaniambia kosa la kwanza ni kama ulivyoniambia wewe. Kanieleza hivyo hivyo.
Okay.
Tena akaniambia kwamba ni angalau 10 yard.
Okay. Ehe.
Yaani kutoka mpira ulipo kama ndo unaanzwa, ambao automatic sehemu mpira unapowekwa na ukipima 10 yard lazima utakuwa wewe nje ya 18.
Ndio. Hivyo sita, no, sio lazima.
Yaani utakuwa mbele kidogo
Sio lazima. Yaani unajua goal area ni yadi 6 kutoka kwenye nguzo. Sawa. Na penalty area ni yadi 18 kutoka kwenye nguzo.
18 kwa katikati pale.
Kwa hiyo zile 6 plus 10 itakuwa 16, bado utakuwa ndani ya penalty area.
Aliniambia zote 10 yard kwa sababu ile ilikuwa ni foul, haikuwa goal kick.
Ilikuwa offside.
Ilikuwa ni offside eh?
Ilikuwa ni offside, yeah.
Ilikuwa ni offside ya.
Sasa ilikuwa offside.
Lakini akaniambia kosa lingine. Okay, akasema hata hiyo kanuni isingekuwepo sasa. Yule mtu kafaidika kwa kuwepo kwenye eneo la kuotea, maana kwanza alikuwa peke yake. Wachezaji wote wa Yanga walikuwa mbele, yeye yuko nyuma.
Hapana. Hiyo mimi nakataa. Unajua sababu gani? Back pass. Back pass.
Lakini kipa hajakuanzisha nyuma.
Sawa. Alimpigia mwenzake ambaye alikuwa ndani ya penalty area.
Beki ambao alikuwa kwenye saa moja.
Laiti ile tukio ningekuwa naye hapo ningeplay. Unasikia? Aliuanzisha, yani aliupiga ule mpira akarudisha kwa nyuma. Sawa. Kwa hiyo ile ni back pass. Ile pale hai apply. Pale yeah.
Ni ile ya kwanza kwamba atakuwa awe nje ya 18.
Ni ile ya kwanza kwamba yule mtu alikuwa ndani ya penalty area.
Sawa, sisi tu nadhani elimu na wengine nao wanaoniuliza uliza sasa watakuwa na wenyewe kidogo wame. Twende kwa Namungo.
Tuanze na nini? Tuna matukio matatu hapo kwa Namungo.
Kwa Namungo bana,
Pasco,
Faisal na nani?
nakuomba kaka. Naomba tusijadili upatikanaji wa penalty ya Yanga. Kwangu mimi ile sio story kabisa, na kwamba ile kwangu mimi sio, kwa sababu
Sasa hiyo tutajadili maana na matukio mengine mawili kabla ya hilo.
yes.
Kuna tukio moja la Juma Shabani ambalo aliweka mikono nyuma kabla mpira hujapigwa na Chirwa.
Okay. Sawa.
Nilijitahidi sehemu kuongea nikapewa majina magumu magumu. Sasa
Pole. Kwa hiyo unataka unipe mimi ili na mimi nipe haya majina magumu.
angalau sasa na wewe sasa hayo majina magumu magumu angalau yaende kwako. Nimejitahidi kuelezea mimi nilivyoona. Nilisema bwana ile hakustahili kuwa penalty kwa sababu kabla mpira kupigwa, huo mpira uliopiga mkononi, alopigwa na huo mpira tayari alishajilinda lisimkute la kumkuta.
Okay.
Kwamba alikimbia akawapita wote. Kabla hujapigwa yeye mikono tayari kishaiweka nyuma.
Kama nilivyoweka mimi.
Kama ulivyokaa wewe. Kwa hiyo haiwezekani ikawa penalty hamna mwamuzi anza akatoa. Basi nikapewa majina magumu magumu na nini na nini. Nikasema hili bana, nikilitaja hapa atakuwa shughuli kidogo.
Moja kati ya jina gumu.
Kwa hili kwanza nikasema hapana, hii kazi hebu elezea kama vipi au majina tugawane angalau nusu kwa nusu.
Hapana kaka, majina tunawarudishia. Na kuhakikishia kwamba majina tutawarudishia na watatuelewa.
Mpira umepiga mkono wa kulia wa Juma Shabani, no doubt.
Mkono wa kulia eh? Yes, okay.
Wala haihitaji mjadala mkubwa. Lakini je, ni penalti?
Okay. Sawa. Naanza kurudisha majina.
Na.
Sawa.
Tuanze hapa.
Yes.
Hapa. Sawa eh?
Manyanya anampa Chirwa.
Pasi na sawa. Chirwa akatuliza.
Chirwa akatuliza.
Aya, kabla mpira haujapigwa, mikono ya Juma Shabani iko wapi?
Juma Shabani tayari keshaweka ameikunja mgongoni kwake.
Ameshaiweka nyuma.
Nyuma
Sawa. Sasa naanzia hapa kuweka mkono nyuma. Tunaambiwa hivi, handball, kwenye tukio la handball ni lazima mchezaji awe ameongeza size ya mwili wake.
ya mwili wake.
Sawa, ameongeza size ya mwili. Sasa unaongeza vipi size ya mwili? Unatanua mikono.
Mikono.
Kwa hiyo kipengele hicho tu kwanza hapa hakipo, kwa sababu Juma Shabani amebana mikono yake.
Mwili haujaongezeka. Eka ureduce mwili.
Yani kaubana. Kwa sababu hata ingekuwa hapa sio shida, ye kaficha kabisa mikono nyuma. Sawa. Kwa hiyo kwa kipengele hicho tu hakuna handball.
Ukificha alafu kabendi kidogo
Sawa, ukienda hivi lakini bado mikono
iko nyuma haina shida pia.
hujaongeza size ya mwili, au sio?
Ya mwili.
Sasa tuangalie, haja bend, hajafanya chochote, unaona ya amesimama pale pale.
Hajafanya chochote, kasimama.
Tukio hilo tena mpira ulimpita huyo huyo Juma Shabani.
Ulimpita akaukimbia kwenda kukava
Yeah. Mtu akaupitia pale. Sawa. Angalia hapa, mikono ilikuwa imetanuka, mpira ulipoenda tu kwa Chirwa, alivyoona miguu anataka kupiga shuti, mikono amebana. Sawa. Kwa hiyo dhahiri hapa there was no penalty.
penalty.
Hapa kwepo na penalty.
Bana, majina yenu yachukueni eh? Yale majina yote mlokuwa mkinipa wakati nawaambia haikustahili kuwa penalty. Chukueni majina yenu. Tumewarudishia majina yao.
Tumeshawarudishia majina yao.
Sasa kuna tukio lingine, Kikoti yuko ndani ya box.
Bwana, na mwalimu wangu mmoja anaitwa Manyama Bwire. Sheikh, baada ya hii show anaweza akaniomba namba yako. Baada ya hii show anaweza akaniambia, bwana, hebu nisaidie namba ya Pascal Kabombe, ukapigiwa simu.
Naam.
Kwenye uwanja wa mpira hakuna kitu kinachoitwa box. Hii ni penalty area.
Okay. Kwenye penalty area.
Penalty area.
Kikoti yupo na mpira wake, anajiandaa kupiga. Faisal anakuja kama anataka kublock, lakini ameblock mguu ambao hauna mpira uliosababisha Kikoti kukosa balance ya upigaji.
Hapa ndugu yangu, leo tunamjadili mtu hapa tulewa.
Wale walionipa majina magumu magumu hapa tulielewana wote. Tulikubaliana wote kwamba hii ilistahili kuwa penalty. Kwa sisi huko tulikuwa tunajadiliana. Tuliona hii kweli.
Ala, naanza kupata kapicha fulani.
Nilivyosema hii penalty walikubali. Ile nilivyosema si walikataa.
Aha, hapa hukupewa majina.
Hapa hakunipa majina. Hapa tulikuwa wote tuko sawa kwamba kwa hili alichofanya Faisal kilistahili penalty. Sasa tukasema tutamuuliza Othman Kazi kisheria sasa, maana hiyo ni sisi tumeona wenyewe tu kibandani.
Stop. Mimi bwana hapa nataka ni deal na mtu anaitwa Abel William. Tukio unaona sehemu lilipotokea hapa. Kuna kitu gani mbele ya mwamuzi kinachomzuia asione hii tukio?
Upande wa kulia pale. Hamna kitu, hakuna.
Kuna kitu gani ambacho kinamzuia Abel William kutoa hukumu hapa?
Hakuna kinachomzuia kuona. Yaani eye view sight yake iko sawa kabisa.
Clear kabisa, au sivyo? Haya, tuendelee hiyo. Kwa hiyo sitaki baadaye uje uniambie bana, labda position ya mwamuzi nini, alikuwa mbali nini. Hakuwa mbali, alikuwa kabisa.
Umbali unamtosha, umbali aliokuwepo yeye unamtosha kabisa.
Sasa nani alikuwa anamiliki mpira? Sasa tunaanza hapo.
Kwa Kikoti
Lucas Kikoti
ndio
anaenda kucheza huo mpira, sawa eh?
kuupiga na mguu wa kulia, wa kushoto kuondolewa.
Kabla hajacheza huo mpira, Faisal Salum anafanyaje?
Anaondoa stand ile
Anamkita kwenye mguu wake wa kushoto, huku anatumia mkono wake kumsukuma.
ambao ndio ulikuwa wa balance kumsukuma.
Penalty with a yellow card.
Hapa sikupewa majina magumu, hapa tulielewana.
Penalty with a yellow card.
Kadi.
Kwa sababu intention ya Lucas hapa ilikuwa ni kucheza mpira. Faisal Salum hakuwa kwenye nafasi ya kuweza kucheza mpira, ameenda amemblock kwa makusudi, anamsukuma.
Kublock.
Hii ilistahili kuwa penalty with kadi ya njano.
Na kadi ya njano.
Sasa nini kimemsababisha Abel William asitoe penalty hapa? Ni yeye na Mungu wake anajua. Sawa kaka? Yeye na Mungu wake ndio jua kwamba kwa nini hapa penalty haikutolewa. Kuna swali?
Nimekwambia hata kule tulikuwa wote sawa tu.
Inawezekana wewe binafsi hapa una kitu cha ziada wao walikuuliza pale.
Hapana. Nilichokuwa sija.
Kwani waliokuwa wanatazama mpira pale ni upande mmoja tu? Sina upande wa pili walikuwepo?
Upande wa pili kule tulikuwa pamoja kule ambapo nilisema sio penalty. Huku alikataa. Ila hakunipa majina.
Huku walisema hii sio penalty.
Sio penalty ila sikupata majina hakunipa.
Majina hawakupa. Asante kaka.
Sasa twende kwenye tukio ambalo watu wengi wamejadili sana, wamechora, wengine wakisema ilikuwa kona, kwa sababu ndani ya box kulikuwa na watu wengi, kwa hiyo sio penalty tena, ile ilikuwa kama mpira wa kona na nini na nini. Mazungumzo mpaka kwenye mavikao makubwa makubwa kidogo ikasema kazi bwana afanye kazi. Unajua kama beki wa Yanga anaitwa Jobu, anapiga Jobu kweli kweli.
Mwenyezi Mungu hakufanya makosa kunileta mimi duniani kupitia familia ya kazi, kwa sababu nimeletwa kwa ajili ya kuja kufanya kazi na nitafanya kazi.
Na tujadiliane kabla tukio.
Nilisema na kila mtu nilikuwa namwambia, naomba msiniulize kama ilikuwa penalty au haikuwa penalty, kwa sababu inaonekana dhahir.
Ndio.
Inaonekana dhahir.
Dhahiri kabisa.
Sawa. Naanza moja kwa moja hapa hapa. Abel William, yani mimi leo na deal na Abel William tu hapa.
Na ukienda likizo nyumbani uongee naye.
Kuna kitu gani kinamzuia Abel William kuona hii tukio?
Hakuna mchezaji mbele yake na nini. Yaani anamuona Faisal, anamuona na Emmanuel Charles, wote anawaona.
Wote wawili ameona. Emmanuel Charles huyu kinda wa Azam FC, ya?
Azam alimchukua kutoka Mbao.
Okay.
Afu amemtoa kwa mkopo Namungo.
Hapa. Ya?
Kacheza mpira vizuri kabisa.
Kwa hiyo hapa mimi sina cha kuongea. Sina. Sitaki kupoteza.
Ni kitu ambacho kinaonekana.
Unajua kipenga cha mwisho tunajadili incidents tata. Sijaona incident tata hapa.
Hamna utata hapo.
Hapa sijaona tata. Tata sasa zinaanza kuja baada ya maamuzi ya penalty kutolewa.
Ndio inaonekana kama imekuwa kona, sio penalty tena.
Sawa? Kuanzia hapa kuna utata unatokea.
Hapa kwa bwana Kikoti.
Kuanzia hapa mimi kuna utata na utaka hapa. Lucas Kikoti anakuja na mpira, anakuja hapo anafuatwa na wenzake hapa, mara amekandamiziwa mpira na Kikoti
Alafu kuna na mpira wake mkononi. Nini? Nyenye anaingia mpira kwa mwamuzi. Kandamizia mwamuzi mpira.
amemkandamizia mwamuzi mpira. Sawa. Mmoja anamtetea nani, anamtetea. Sasa hapa mapema tu naomba tuangalie hii kadi nyekundu ilitoka kwa ajili ya mchezaji gani? Tuanze upya. Tuanze upya.
Upya. Manuel Charles ndo alicheza foul.
Hapo
Tufanye ni foul sasa.
tuseme hiyo ni foul.
Zile ni foul, eh?
Sawa.
Kwa ni Emmanuel Charles.
Je, ni foul ya kadi nyekundu?
Ya kadi nyekundu? Hapana.
Tuseme ni foul lakini sio foul ya kadi nyekundu.
Sio foul, kadi nyekundu.
Sawa.
Sawa.
Ameamuru hapa. Halafu Kikoti anakuja hapo, hajafanya chochote. Alafu ndio Kikoti anamsukumizia.
Mpira.
Kitendo cha Kikoti kumsukumizia mwamuzi mpira, hiyo tunaweza tukasema ni kadi nyekundu.
Kadi nyekundu.
Kwa nani?
Ambao pia hakuipata yeye.
Kwa nani? Kwa Lucas Kikoti.
Lucas Kikoti.
Haikutoka kwake.
Kai kutoka kwake.
Twende mbele. Sawa eh? Hapo bana, hapa tuna matukio mengi sana hapa.
Na ameshika mkononi kabisa mapema.
Sasa Hii kadi nyekundu hapa sio kwa yule defender, basi basi ni tuseme ni kwa Kikoti anayeenda kuonyeshwa sasa.
Incidence yake ni nini? Wala sio kwa Kikoti.
Ndio nashangaa anaonyeshwa kadi ya njano kwa kosa gani anaonyesha hiyo kadi ya njano?
Masawe.
Masawe anaonyesha, Jacob Masawe yeye kaonyesha yellow card.
Second yellow.
Sio Jacob Masawe alionyesha red card, sio Jacob Masawe. Alionyesha nani? Alionyeshwa red card. Ngoja tutapata jina yake hapa.
So Nyenye. Jezi namba 12.
Yeah, jezi namba 12.
Nyenye.
Nyenye.
Hamisi.
Hamis Nyenye. Yeah, sawa sawa. Ndiye hapa ilionyesha Jacob Masawe red card, lakini hii ilikuwa ni bahati mbaya kwa sababu nani, Jacob Masawe ndio alikuwa mbele ya, lakini aliyeonyesha ni jezi namba 12.
Kwa bahati mbaya. Typing error.
Sawa, hii ni uthibitisho wa kwamba
Hakukuwa na penalty.
hapakuwepo na penalty hapo. Sasa ngoja nikimbize tena kidogo hii. Tunarudi hapo.
Kwa Nyenye alikuwa tayari na kadi ya njano.
Ya, alionyeshwa kadi ya njano mwanzo, lakini hapa kwa nini kaonyesha njano ya pili na nyekundu?
Yeah, Hamisi Swalehe Nyenye.
Kwa kosa gani? Hakuhusika kwenye foul, hakuja hata kwenye majibizano hapo na mwamuzi. Sawa, hii hapa, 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 hii hapa.
Hem, turudie. Haiwezekani ikawa imeandaliwa kabisa iko mkononi mapema.
Jacob Masawe imethibitisha kwamba Jacob Masawe kaonyesha kadi ya njano.
Alipata yellow, yeah. Nyekundu ndio ilienda kwa mwingine. Hem, turudie.
Anza tena.
Macho yangu mimi yanakaa kwa Nyenye. Yule hapo katikati mbele ya Saido, huyo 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 amechomekea na viatu vyake vyekundu, huyo huyo kakimbia kakimbia yule hajamkimbilia mwamuzi, kakimbia zake pembeni. Kwenye hiyo vurugu ya watu watatu hayupo. Akaja hapo yeye akaanza kumsukuma mchezaji mwenzake. Akaanza kulalamika pembeni kule, akimlalamikia Yusufu. Baada ya hapo yeye hayupo kabisa kwenye eneo. Lakini red card tayari iko mkononi.
Why?
Yule analalamika zake pembeni, yule anazuiliwa na Yusufu Athumani.
Anamfuata, anamuonyesha kadi ya njano alafu nyekundu.
Anamfuata njano red.
Why? Kwa nini
Masawe kulalamika naye akala njano.
akala njano?
Mimi kwangu red card hapo ilikuwa ya Kikoti.
Of course Lucas Kikoti ndo alistahili kuonyesha kwa sababu alimbamiza mwamuzi na mpira.
Mimi alistahili kula kadi. Mwamuzi na mpira.
Sawa. Kwa nini yellow card kwa nani hii?
Kwa sababu Nyenye kwanza analalamika bila kumfesi mwamuzi.
Alikuwa mbali na mwamuzi, mbali kabisa na mwamuzi.
Analalamika lakini sio kwa mwamuzi, ha? Ukirudia hapo analalamika, anampita mwamuzi, anaenda pembeni, analalamikia wenzake.
Ndio, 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 ndio kabisa.
Nadhani Abel ndo atakuwa na majibu mengi zaidi.
Abel ana majibu ya maswali mengi sana kaka, ana majibu ya maswali mengi kwa sababu
Labda kama kuna lugha mtu alitukana kwa kukwepa kamera,
kama alitukana basi hakuna yellow card, ni straight red card, au sio?
labda. Ni straight red card.
Na yeye red card aliishika baada ya kubamizwa na mpira wakati sehemu ambayo Abel nani
Mimi nikikutana na Abel Arusha nitakachomuuliza, alishashika nyekundu kabla ya kutoa yellow. Lakini mbona hakukuwa na straight?
hakuna incident ya straight red card, hamna. Kama ni nani abusive language, unasikia?
Hainaga yellow.
Sio, haina yellow. Kwa nini alienda akaonyesha yellow kisha akatoa red? Ana maswali mengi sana ya kujibu Abel.
Tuje kwenye kupigaji sasa, kwenye tukio letu ambalo sasa limebatizwa kuwa la kona.
Sawa. Mimi hapa ndo kwenye story yangu. Hii penalty corner.
Mimi ukiangalia ni kona, haiwezekani mkao watu 1 2 3 4 5 6 7.
And worst enough, Faisal Salum anamkaribia William
Nadhani kampita Saido. Kampita mpigaji.
anamkaribia mwamuzi sehemu aliyosimama. Sasa twende tukaangalie majukumu ya waamuzi.
Kwenye tukio la penalty kazi, jukumu la mwamuzi na la msaidizi wake ni yapi ili tujue hapa kosa la nani?
Yes. Ndio. Sawa. Assistant referee, umeona jinsi alivyosimama?
Yes.
Excellent
Positions. Yuko kwenye nafasi sawa kabisa. Na anafesi goli na kipa
aliposimama. Na kazi yake ni hii moja, kuhakikisha wakati mpira unapigwa, mmoja wa mguu wa goalkeeper upo juu ya mstari. Upo juu ya mstari.
juu ya mstari. Na upo juu ya mstari mpaka hapo.
Na cha pili, kuhakikisha kwamba mpira mzima umevuka milingoti mitatu na mstari wa goli.
Ndio.
Aidha umeingia golini, athibitisha kwamba ni goli, au umetoka nje. Ndio majukumu ya assistant referee.
Hata anavyoangalia unaona kabisa yuko hapo hapo.
Anafanya hiyo kazi yake. Sasa ndugu yetu Abel William,
Majukumu yake kabla hatujauliza kuhusu watu.
kwanza hii position yake mimi sikuipenda.
Karibu sana na mpigaji.
Anatakiwa aje akae sehemu ambaye anamuona mpigaji pamoja na mwamuzi msaidizi na wachezaji wanaotakiwa kuwa nje ya penalty area na penalty arc.
Engo ya mwisho kule.
Sawa. Sasa paka Faisal Salum anafika ukaribu wa Abel William. Ha? Goli linaingia. Mimi nataka ni deal na Faisal Salum tu kwanza. Sawa. Goli linaingia, penalty inatakiwa irudiwe. Kwa sababu kuna encroachment ya mchezaji wa timu iliyoshinda, sawa, kabla mpira ulikuwa haujapigwa, yeye tayari alishaingia ndani ya 10 yards ambayo alitakiwa kuwa nje hapo.
Ya watu wengine.
Sasa kwenye incident hii ambayo na wachezaji wa Namungo pia wameingia ndani ya penalty area, sawa Sheikh? Endapo kipa angedaka au mpira ukagonga mwamba au ukatoka nje, nayo penalty ingetakiwa kurudiwa.
Irudiwa
Sasa kwenye incident hii wachezaji wa timu zote mbili wapo ndani ya, sawa.
box.
Kwa hiyo penalty inatakiwa irudiwe.
Ndani ya penalty area.
Na hii ilitokea kwenye mechi kati ya Manchester City na nani? Wa Manchester alifunga goli 4.
Ilikuwa ni Wolves, ilikuwa ni nani wale? Au Watford kama.
Watford. Against Watford. Watford walipata penalty. Ilipigwa ya kwanza, mchezaji alikuwa ameingia kichwa kidogo tu ndani ya penalty area. Penalty ikarudiwa.
Ikarudiwa.
Nani De Gea akaja akacheza tena.
Akaicheza.
Unaona hiyo? Kwa hiyo hii bwana inanipa maswali mengi sana juu ya Abel William upande wa juu, Faisal Salum foul aliyomchezea Lucas Kikoti, alafu hapa foul aliyochezewa yeye, alafu yani napata maswali mengi yasiyokuwa na majibu.
Na alochezewa yeye, maamuzi yake kwa Kikoti kuto kumpata njano. Kwa sababu unajua kwanza ukirudia ile tukio, rudi nyuma kidogo pale ambapo anazozana na wachezaji. Kilichomtoa ndani ya box hapa tuko penalty area, kumradhi ndugu yangu asije akanipigia yule, ni hili tukio la yeye kusukumwa.
Ndio
Alirudi nyuma mpaka akatoka kwenye penalty area na ndio lilosababisha akatoa kadi.
akatoa red card, ameshika red card.
Lakini alosababisha hilo tukio Kikoti hakupata hata kadi ya njano, kwa sababu Masawe hapo na Nyenye hawapo.
Yeah. Hawapo kabisa kabisa kabisa. Nyenye ndo huyo anakuja hapo sasa hivi.
Tena akazuiwa na mchezaji wa Yanga.
Na akawa msikivu, akaondoka, akaepusha shari.
Akatulia huyu huku amekuja kupewa kadi huku.
Anashangaa. Unaona hata
Ameweka mikono nyuma.
kwamba why mimi tena? Kwa nini? Kwa kosa gani nililofanya?
Alafu wakishakuwa wengi hivi unaruhusiwa kupointi kidole ili kutokuwachanganya watazamaji. Maana kanyosha red card, nadhani ndio ilimchanganya hata mtu wetu wa graphics akampa red card Masawe badala ya Mrs.
Masawe.
Swalehe Nyenye.
Yes, alitakiwa amnyoshee kidole.
Kwa sababu walikuwa wawili, Umayombia na wenzake.
Hii mechi kidogo
Kuna tension kubwa.
ya kwa Abel William, hapana, mechi imemwendea kambo ya.
Ilimwelemea. Mechi ilimwelemea.
Kabisa kabisa. Kitendo cha Jacob Masawe, labda tungetizama hii
Masawe amekuja kulalamika baada ya kuona red card inaenda kwa Hamisi.
yeah. Alivyoonyesha kadi ya njano.
Akataka kuendelea zaidi mpaka wenzake kabidi waingilie kati.
Yes, imekuwa jambo la busara sana. Mimi namsifu sana mchezaji nani huyu hapa ambaye tangu mwanzo alikuwa anagombelezea.
Maliki Nadhani Maliki tangu mwanzo wa tukio
Huyu hapa jezi namba 60, huyu hapa.
namba 26.
Sio, mimi namzungumzia huyu hapa.
Namba 26 huyo huyo huyo. Huyo si ndo namtoa.
Au unazungumzia upe namba 26 Malik.
Huyo jezi namba 26, okay. Yeah, sasa. Yaani alijaribu kuweka utulivu.
Anamueleza lakini katika lugha ambayo si ya kusukumana, sio ya kufanya nini.
Yes. Yes. Yeah. Anaambia bwana, hapana refa, hii umekosea, hapa hamna penalty sijui.
Hii kidogo namna gani nini.
Yaani kiungwana anamweleza. Unaona? Kwa hiyo all in all Pasco
Mechi ilikuwa ngumu kwake mwamuzi.
hapana. Yeah.
Mechi ilimzidi mwamuzi. Bana Kazi, mimi nikushukuru.
Nashukuru sana.
Nadhani wiki ijayo kama nitapatapata mambo mengine nitakuja tena.
Nimekuwa na
Lakini kwa leo nakushukuru sana.
wewe yakusanya uniletee. Sawa sawa.
Na mtazamaji, kwa kufikia hapo tumefikia tamati kwa leo, lakini nikwambie tu bana, kipindi episode ya ngapi? 200 na ngapi?
Hii ni 203.
Hii ni 203 tangu Othman Kazi ameanza kuzihesabu.
Tangu tumeanza kuzihesabu.
Sio tangu kuanza kwa kipindi. Hapana, kipindi ni kina muda mrefu sana. Pengine angeanza mwanzo tungekuwa kwenye 400 na kitu hivi. Pascal Kabombe, mpaka wakati mwingine, endelea kutazama Azam Sports.